Nyene ni kuri radiyo yanyu, ni kuri televiziyo yanyu nako mubandanya mudukurikirana, ni ba bandi nyene ba Barundi b'iwanyu, ba Barundi b'iwacu, bya bikorwa by'iwacu tuguma tubashikiriza. Uno munsi rero ushobora kwibaza ati turi kumwe nande, hama n'ibiki uno munsi twashimye kugushikiriza? Reka tubanze dushime Imana yo yatwongeye iminsi tukaba twasubiye kandi kuhahurira turi amahoro. Nizere yuko atanumwe yidoga, ndetse no kuwashoboye kudukurikirana nizere yuko nawe ariko arashima Imana kubona uno munsi yawushitseko amahoro. Ni itariki 21, ni mu kwezi kwa kane. Nizere yuko mwese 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 turi kumwe mwamaze kugira icyo bita subscribe, mwamaze kutwemerera yuko tubandanya turi kumwe namwe. Ni ku kinyamakuru Indundi twama tubashikiriza amakuru atandukanye y'abaririmbyi, hamwe tubashikiriza ibiganiro bitandukanye bw'abanyabuhinga batandukanye, tutibagira yuko na za komedi za Mutima le Comedien zama zica ngaha, mwama muzikurikirana, mwongereze iminsi mubandanye muri muryoherwa mu banyu. Uno munsi rero turi kumwe n'umuririmbyi wacu. Iyo bafashe n'ingendo turabakurikira, iyo bari, iyo bahoze bari mu gihugu turabakurikira, nivyo twiyemeje. Nizere yuko tubandanye tubashimisha mwebwe mudukurikirana. Uno munsi rero turi kumwe nande Lop's, ndamwite Miraculo, ndamwite amazina yose nibaza, mugabo kubwiwe wenyene araza kutwibwira. Yagendeye ibihugu bishika kuri bitanu. Ivyo bihugu n'igiki camutwayeho ivyo bihugu bitanu ageze hehe? Muri ivyo bihugu bitanu azoheza agaruke mu gihugu ryari? Ivyo byose turaguhamagarira, ni muri ico kiganiro turava dukorana nawe. Wamaze kubwira mugenzi wawe, nawe abwire mugenzi we. Mu kanya turiko turumviriza Miraculo. Miraculo, na mahoro?
Ya, na mahoro, ndashima vraiment. Namwe?
Bariko baradukurikirana, je nkunda iyo ndiko ndavugana n'umuntu w'umuririmbyi, abariko baradukurikirana cyane cyane bavuga ati uyu ni umuririmbyi turiko turakorana. Mu gutangura neza na neza nk'umuririmbyi, hama uheze utubwire wenyene umuririmbyi turi kumwe uno munsi, yikore mu gahogo mu majambo make. Unasikia? Nataka kama niko naongea na mwanamuziki ajichukue kama mwanamuziki na afanye kama mwanamuziki, akuje kimwanamuziki.
Okay.
Tuonyeshe hivyo.
Mama aliniambia nikitenda wema nisingoje shukurani, maana nikisubiria kisha nikakosa itanichoma moyo. It's your boy inaitwa Lopa Miraculo aka The Destroyer, yani Lopsi Miraculo aka The Destroyer, the CEO of the Scorpion Master. Yeah, ndo muririmbyi w'u Burundi, ndo Murundi, lakini kidogo nimetoka, nipo nje ya nchi ya.
Lop's, tumetaka sauti yako kidogo kama unaimeza kwa ambao wanatusikiliza, nadhani kwamba wameweza kusikia, lakini wanasikia kwamba huko kwa mbali. Lop's alitoka ndani ya nchi na kwa sasa ni Mrundi, lakini kwa sasa hayupo, ila anatarajia kurudia. Lop's, tuambie tu hivi Lop's ameanzia wapi na kwa sasa yuko wapi na anapanga kwenda wapi na ni lini ndo aweze kurudi nyumbani?
Hapana zenu, unanisikia vizuri?
Yeah.
So kwa kifupi, mimi nimetoka nchini tarehe 14 za mwezi wa 3. Nimetoka kidogo kwa mzunguko kidogo wa nchi kama 5. Nimeanza na Ethiopia. Sasa hizi hapa tunazungumza nipo Ghana, nipo lodge hapa Ghana. Kidogo ulikuwa hakunipata sababu nilikuwa mizunguko mingi mingi, si unajua katika utafutaji.
Yeah.
Hapa kuna baki siku 3 na nafikiri Samedi ndo nitatoka hapa ndo nielekee Sierra Leone. Baada ya Sierra Leone niteremke na Kinshasa huko, Mungu akipenda inshallah. Niteremke Dar es Salaam, Mungu akipenda inshallah. Afu nirudi nchini. Huo mzunguko utachukua kitu cha mwezi mzima.
Na huko kote kuzunguka kama mwanamuziki, unatuambia unaenda kufanya kazi gani au ni matembezi tu kuweza kuzijua nchi zingine?
To be honest, mimi nina mtu ambaye ananisupport. Yaani unaona kile kipindi tunakuwa tunaimba yaani ninapoimba muda mwingi mimi siwagi naimba bila kutaja majina. Nadhani mnasikiaga hicho kitu. Nikiimba huwaga nakuwa Nataja majina na yale majina, kwenye yale majina kuna mtu mmoja anajua kwamba mimi napendaga mambo ya kutoka hususan, unaona ni mtu mwenye ananipendaga sana, anapendaga kazi zangu, anakuwa ana appreciate kazi yangu sana. Akaambia kuna issue ambayo anataka niweze kuungana nayo. Yaani ni kuna issue, yani namaanisha kuna issue. Ni issue, ni deal ambayo ipo secret. Akaambia kasema hivi kuna issue ya kuzunguka huko kote. Kama vipi mtu anaweza kutazama namna gani kwenye huo mzunguko wote mtu anaweza kabandua collab hata ngapi. Kwa kifupi ndipo kikazi maisha ni maisha kama maisha. Alafu ndani yake pia mimi ndo mwenye maisha na kuna muziki ndani yake pia. Yaani naweza kufanya kazi nyingine kinyume na muziki, lakini kwa kuwa na muziki ndani. Sababu mimi sehemu zote natembea na kwenda nazunguka nafanya na muziki pia. Ndio hivyo nitakapofanikiwa kupata collab kama ni nchi gani huko huko na kukutana nao huko. Yeah.
Yaani hapo upo zaidi kiishu zingine ila kama mziki kwa sababu wewe ni mwanamuziki, popote ulipo unaweza ukafanya, ila uko kiishu ingine. Hebu tufafanulie hapo vizuri.
Unajua sina kwambia mambo mengine na kuweka confidential. So kila kitu, sio kila biashara unaweza kaiweka mitandaoni. Kwa kifupi ndio mimi nimesema nimekuja huku kikazi nyingine. Sababu kuna nani? Ndio nimekwambia kuna mtu ambaye anakuwa ananisupport. Akaamua kujitolea akaweza kunikutanisha na watu ambao kuna issue. Labda niseme tu conferences, conference unazionaga hizo conference, unakuwa ma conferences za nchi tofauti tofauti zinakuaga hizo. Akaweza kuniunganisha nao. Baada ya kuniunganisha kuna mtonyongo pia na mimi katika ule mzunguko kuna faida ambazo nitakazozipata, zile faida zinaweza kanisababishia nikafanikiwa kupata hata collab 2 3 4 5 6 7, sio mbaya, ni Mungu tu.
Ndio hivyo Lop's, nadhani kwamba hapo wameweza kusikia zaidi na zaidi ambao wanataka kuelewa. Lakini sasa tuambie hii hapa Sape. Sape unaona wameichukuliaje? Na hizo nchi zingine ambazo unatembea, huyo ambaye mnakutana naye ukiweza kumwekea, unaona anaichukuliaje?
Kiukweli ni kwamba hiyo ngoma sio ngoma kawaida. Yaani hiyo ngoma, unaona mimi ni mtu ambaye nakuwa nafikiria nafanyaga kitu kidogo tofauti na watu wengine. Unaona wengi wanakuwa na focus waimbe wamfanani mtu fulani, ila mimi kidogo mawazo yangu yanakuwa tofauti. Yaani nakuwa nachukua uhinga wangu nakuwa naweka pembeni. Yaani mimi tofauti na wengine kabisa mawazo yangu. Nikasema kwa nini watu wote wana focus kuimba kama fulani, kama fulani, kama fulani, kuigaiga. Nikasema kwa hiyo mimi sasa nikafanya kitu tofauti ambacho yani nataka nionyeshe watu kwamba Burundi kuna watu ambao wanaweza, wanamuziki wa Burundi wana uwezo wa kuweza kubadili miundombinu, yani style tofauti. Kama mimi nifanye kitu ambacho mtu wowote hajawahi, nafikiri ni mara so ndio tu ya kwanza ulisikia mwanamuziki wa Burundi anafanya kitu kama hicho. Lakini tunafikiana. Nadhani ndio mara ya kwanza.
Na hivyo basi Lop's anaweza akatuambia siri gani huwa anatumia, kwa sababu huwa wanaongea kwamba mziki huwa unamlipa japo kama haulipi kiivo, lakini hakosi yale matumizi madogo.
Upande wako wewe
Ni siri gani huwa unatumia wewe?
unajua wanakwambia hivyo Waswahili, mtu riski ya mbwa ipo miguuni mwake. Na siku zote wanakwambia silaha kubwa tu ni kutokukata tamaa. Unaona? Mtu kutokata tamaa. Wengi wataongea wanavyotaka. Kuna watu wanakwambia muziki haulipi. Mimi kivyangu muziki unalipa. Niko msanii ambaye sipigagi show. Nadhani kwa mwaka show yangu ikiwa ni moja au kabisa nisipige. But lakini still bado ningali naendelea na ishi. Sababu nikuja kugundua kitu kimoja, siri mafanikio ni moja tu hapo nchini. Unaona muziki, watu wa nyumbani hawasapoti muziki kama inavyostahili, unaona. Sana kama focus, kuna watu ambao Warundi wapo nje, unaona. Aidha wengine watu ambao wapo nje na kana focus nao wenyewe ndio wanakuwa wanakuonyesha dogo, wewe ungefanya hivi, kutaka kufanya unanifikia malengo fulani, wewe ufanye hivi kidogo, ulete utofauti, ulete utofauti. So kwa na wewe unabaki kwenye ule ule mstari ambao wakubwa zako au wadogo zako ambao na wewe uelekee, jitahidi kidogo utoke. Wale wale ambao washaenda nje wanakuwa wanauelewa muziki, yani muziki sasa tunasema soko kubwa. Unaondoa naambia dogo langu, kama kuna uwezekano jitahidi ubadili hivi hivi na hivi. Kweli unaweza kufanya muziki watu wasikuelewe hapo, lakini sehemu nyingine watu wakakuelewa. Na hivyo alivyonishauri na ndivyo nilivyovifanya. Na kama unaniona leo sasa niko hapa ni sababu ya muziki wa Lasape, sio sababu ya kitu kingine. Hata kama muziki ndio umenipa issue nyingine, na kwenye hiyo issue ndio kunaweza kutokea tena muziki. Sio kama nielewa mpaka hapo. Lasape ndio inanifanya sasa.
Ya na vipi Miraculo yupo chini ya management au anafanya kazi zake kivyake vyake?
Upande wangu mimi kinyumbani nyumbani pale sijaona management ambayo inaweza kuni manage, sijaona.
Na uzito wako uko wapi hadi management iweze kushindwa kabisa?
Unajua sina uzito mkubwa tofauti na wengine, lakini mimi ni mtu ambaye naelewa ninachokifanya, na mtu ukielewa unachokifanya lazima uwe na uchungu na kazi yako. Sitaki mtu aje ni manage aniweke ndani, ukae tu hapo, ukae tu hapo, tunakupangia hivi, tunakupangia hivi. Hizo kwangu mimi hizo hazilipi kabisa. Mimi mwenyewe naelewa industry. Usinioni nipo kwenye muziki muda mrefu sana. Nipo na muda mrefu sana zaidi unavyofikiria. Sasa nikakwambia wapo wengi wanakujaga tu wanapita, wanakuja, wanapita, wanakuja, wanapita. Mimi nina muda mrefu, kwa hiyo muziki nauelewa. Muziki hapo nyumbani nauelewa sana. Ndio hivyo. Acha tuishie hapo. Kwa hiyo management sioni kabisa mtu ambaye anaweza kuni manage ninavyotaka mimi.
Yeah.
Sababu hauta ni manage uniweke nikae bado ningali nakaa Buyenzi. Moja kwanza. Msanii wako sababu anakwambiaga nini? Ukitaka kitu kiwe kizuri lazima ukipodoe. Sio kama unanielewa. Nitakuwa mwanamuziki unanimanage bado nakaa Buyenzi.
Yeah.
Nitakuwa mwanamuziki unanimanage shopping ya unifanyiaje? Nitakuwa mwanamuziki unanimanage ni hatari. Acha tuishie hapo hapo tu.
Mr. Sape. Sasa mimi nadhani kwamba hatuwezi tukabishana na maamuzi yako, kuona kwamba wale wanakuja ila hawawezi huyo uzito wako, hawawezi hicho ambacho unakiomba, unajua kwamba hawezi akakulazimisha.
Yeah.
Basi katika ndoto zako za miaka mingi, unajua msanii huwa anapenda afanye kazi na huyu, afanye kazi na huyu. Tuambie, katika hizo nchi zote ambazo utaweza kuzitembelea, ni nani ambao una ndoto ambao unasema huyu nikiweza kukutana naye kabisa siwezi nikapoteza hii bahati?
Unajua nakwambia Mungu anapanga, yani binadamu unapanga na Mungu anapanga. Mimi ninaweza kuwa na ndoto nyingi sana za kufikiria na mambo mengi ya kufikiria, nina vitu vingi vya kufanya. Yaani kiupande wangu hata nikifika tuseme mfano nafika Sierra Leone wananiambia kwa Sierra Leone mwanangu kuna muwezekano penya hapo ingia Cote d'Ivoire, piga kwanza hata la Sape, Serge Beynaud hapa fanya ile fish ring na Serge Beynaud hapa atapiga hata masantushi. Unaona ni ndoto hizo zote nilikuwa nakuonesha. But lakini kwenye nakutembelea mimi nitajitahidi yani kadri na uwezo wangu nikipata. Kuna muziki sio kusema kwamba eti nimekuja ndio lazima nipate, sababu mtu unaweza kupanga Mungu akapangua. Huku kuzunguka kwangu huenda naweza nikafanikiwa, na nikifanikiwa sitaki hata kuongea maneno mengi, lakini nao uishi kufanya nao ni wengi, na tumwache Mungu tufanye kazi yake.
Basi acha mimi niweze kukuchagulia hapo Kinshasa. Hadi saizi Kinshasa naona unaweza kutana na nani ndo ukasema huyu kabisa lazima lazima, alafu hata kama nikiweza kupoteza nitapata uchungu mkubwa, nikiweza kupoteza kuwa kama nitakuwa sifanyi naye kazi.
So tu hujanichagulia mpaka hapo, chagua sasa tusikie.
Mi nasema kwa Kinshasa, unajua kuna wasanii wengi, alafu kwa watu ambao wanapenda kufuatilia sana mitindo yako itakuwa kama pale pale, hautokosa ambayo mtaendana naye sana pale. Kama hii hapa Sape, utawapata wengi wa masape hapo. Sijui sasa wewe katika ndoto zako kuna yule ambao unasemaga huyu nampendaga na huyu nikifanya naye kazi inaweza kuwa nzuri.
Kikubwa kwanza ni kwamba yule ambaye yani aliofurahia kazi yangu ya Lasab ni mtu ambaye anaishi huko Kinshasa huko huko na kuelekea mimi. Sababu na ndoko maana kwenye mzunguko mzima naambia zunguka unavyotaka, lakini mwisho wa siku break hapa. Ufike hapa tuonane, tumiti, tuongee maneno mawili matatu, then uende Tanzania ndio uteremke. Huyo mtu kwanza yeye nitamkutana huko Kinshasa. Upande wangu mimi tayari ameshaniwekea kwenye listi watu watatu wawili watatu, na mimi nikamuonesha, na mimi napenda naweza nikafurahia nikimiti na fulani sababu ya kutaka kupeperusha bendera yangu ya nyumbani. Tayari amesha contact watu wawili watatu. Mungu akisaidia nikifika.
Na kama sio siri, huyo fulani ambao unataka uweze kukutana naye unaweza kutunong'onezea ni nani?
To be honest, sio kwamba eti mimi na upande wangu kwanza mimi mwenyewe kibinafsi binafsi. Mimi sasa kapenda ni meet hata nikikutana na Fally Ipupa, hata nikikutana na Dogo Innoss'B, hata kuna mwingine anaitwa kama ni Gaz Mawete.
Yeah.
Sasa nikapenda ni meet nao sababu hao ni watu ambao kifan base wameshapanua, unaona. Sasa nikifanya nao hata collab, inshallah Mwenyezi Mungu akirahisisha, fan base yangu pia na mimi itakuwa pia nitakuwa nimesogeza mziki wa Burundi kutoka kwenye step hii kuipeleka kwenye step nyingine. Hivyo ndo yani na wish kufanya hivyo.
Ya, nadhani shabiki umeshasikia na kazi kubwa we ukiweza kufanya tu subscribe hapo kwa hiyo channel yake utazipata nyingi, utazipata habari nyingi hasa vile vile na nyimbo zake uweze kuzisupport. Nadhani kwamba hicho ndio kikubwa zaidi kwa msanii ambao unampenda. Usisemi tu unampenda na haujafanya chochote, hasa kwa mambo anakuambia pale view uweze kuweka. Mila uweze kutuambia kama shabiki aweze kusubiria nini katika hiyo mizunguko yote, aweze kukuona Burundi, aweze kusubiria nini kipi ambacho utakuwa kama unamletea.
Shabiki yangu, kitu ambacho ningeweza kukuomba kwanza ni kuweza kuniombea dua. Maana nikikwambia tegemea mziki mzuri, niko nakuja nitafanya hichi na hichi, nitakuwa nimedanganya. Kitu ambacho nachokuomba shabiki yangu, kama wewe ni shabiki kweli na unapenda mziki wa Burundi na unapenda mziki wangu pia, ningekuomba kitu, ukipata nafasi sana sana tupo kwenye mwezi wa Ramadhani sisi KCM, just jitahidi at least unipitishie hata dua kama kweli unapendaga kazi yangu na kama unapenda maendeleo ya nchi yetu. Piga hata dakika mbili niombee hata dua, naambia na Mwenyezi Mungu mjalie huyo kijana huko anakokwenda. Maana hiyo dua yako ndio itanifanya hichi ninachokifikiria mimi yani kiwe cha ukweli, unaona. Siwezi nikakuahidia chochote, ila dua yako ndio itanifanya mimi mambo yangu yawe marahisi. Hicho tu ndio kitu kikubwa chenye naomba kwenye nani, kwa mashabiki wa muziki wa Burundi na mashabiki wangu pia wanaopenda muziki wangu.
Na kama kwa kuweza kumaliza na wewe, ni wangapi ambao umeshakutana nao wanakuuliza wewe ni kabila gani na ukajibu ni wewe ni Mrundi?
So unajua, moja kwanza mimi napataga ugumu sana kwenye masuala ya kabila, mimi napataga ugumu mkubwa sana. Hiyo sio yaani hata nilivyoteremka Ethiopia, nafika Ethiopia, nafika tu pale sehemu nakutana ule mtu anayegonga mavisa visa ya ananiomba passport. Ah, my man, you're from Burundi? Yes, I'm from Burundi. Ah, you look like Ghanaian people or like Nigerian people. Unaiona hiyo? Wanaambia kwamba mimi nafanana na Wagana, nafanana na wa Nigeria. Nakuja mpaka yani unaona sasa nilipoingia kwenye hoteli nikakutana kwenye kile kipepa changu kile wameandika Nigeria.
Mwambie ni Afrika.
Na huyo ni Nigeria. Nikasema jamaa vipi? Ninapotoka niko naenda nateremka kule. Ah, bana. Jamaa mmoja ananiambia bana nisaidie kidogo nipige picha hapa. Ananipiga picha, anaweza kunipiga picha, ananiambia, ah, my man, you're from Ghana? Nikamwambia, why you say that? It's because you look like them. Nikasema my goodness. I'm not from Ghana, I'm not from Nigeria. I'm from Burundi. You're from Burundi? Mbona ufanani? Nikamwambia yes sir. Ndio hivyo. Kwa hiyo napataga mitihani mingi sana hata pa Ghana nilipofika. Watu sio kwanza kama mimi ni Mghana. Nilipofika hata nikikaa, yani mtu anajua tu, ah, huyu jamani Mghana huyu. Yani moja kwa moja anaelewa kama mimi ni Mghana.
Yeah.
Naambia guys, I'm not from here. I'm from Burundi. You know. Ndio hivyo.
Basi sisi tungesema tunashukuru kwa unaendelea kutangaza nchi yetu. Unasema wewe ni Mrundi japo face yako inakuwa kwamba inaonyesha yangine matokeo, lakini nadhani kwamba ukiongea kwamba wewe ni Mrundi, basi umeshasikia Burundi tu kwamba kuna watu wengine wako mamoja, yani tuseme kwamba Afrika watu wengi huwa tunakuwa kwamba tunafanana fanana, maana kiafrika Afrika tuna
Yeah. Yani ule mfanano ukosaje, eh? Unaona?
oh.
Ndio hivyo.
Oh, nikumbushe ambao wanatufuata, Miraculo ni Mrundi ila inakuwa kwamba Kirundi chake mi nikisema kwamba kiko down nitakuwa namkosea, lakini mi nataka tu niongee naye ye mwenyewe aniambie, kwa sababu Miraculo, tukumbushane ile ambayo umeweza kusoma, alikwambia kwamba yeye anachangwa ni Mtanzania ila baba ni Mrundi na amependa kuwa sana na mama. Unajua upande wa mama ndo huwa kama sasa wanaume huwa wanaegemea sana, ndo huko huko kwa aliweza kuegemea sana, lakini huku Burundi pia inakuwa kwamba ndo nyumbani. Miraculo na mahoro.
Na mahoro vraiment ndashima je.
Miraculo, mu gihugu cyawe baragukunda cyane, urashobora kuturirimbira ururirimbo ruhayagiza igihugu?
Mugama kingo none aho hoho sasa ushaka gutera ingorane. Rero tuko ni Burundi bwacu mugabo kuririmba yuwe mukama kigo.
Japo nitie 0 kwa 10 unakubali?
Ah, ndazi ko ni Burundi bwacu lakini sasa katika hali
Si unaimba ndo mimi natoa pointi.
Kweli hiyo hapo hata tutondani watu 200.
Basi ndio hivyo, hata ambao wanatufuata amekupa zero, lakini hiyo tunakupatia ni mtihani. Endelea kufuatilia, maana unajua nchi yako pale unapofika sehemu yoyote unaimba, ndo kila mtu huwa anasema kabisa yule ni Mrundi, si ndio?
Yeah. Mambo kidogo hapa tunaona sasa, unajua sikieni, nijitahidi unielewe kidogo. Unaona hichi unaona nikifika kwenye kipindi jinsi kinavyorukaga sasa mimi mwenyewe sielewi. Ila nipa dakika 2 na baby. Baby anasema baby. Sasa wewe mbona unafanya kipindi cha Kirundi? Wewe unajua Kirundi cha kutongoza tu ndio nenda kumisi. Sasa Lopa wewe, mbona mwinterview unashindwaga yoyote? Mwambie hatari tu, kuna Kirundi cha kuongea na baby na kuna Kirundi cha kuongea mwenyewe.
Ndio hivyo, nchi yako unatakiwa uwe makini. Tena siku nyingine, hii hapa ni indundi.com, tunafanya kwa Kirundi mwanzo mpaka mwisho, ili tusapoti vyetu na tusapoti pia na lugha yetu na kazi zetu pia.
Yeah.
Lop's, nadhani kwamba kwa kuweza kumalizia, umeshatuambia tuweze kutarajia, yani unajua kwamba mipango inakuwaga mpango sio matumizi, lakini hila ambayo unaipanga ndo Mungu huwa anakusaidia kupitia hicho ambacho wewe unataka.
Yeah.
Siku hiyo ambayo utaweza kutokea, nadhani kwamba kila mtu ataona kwamba kuna tofauti. Kuna ile ambao mtu akashatembelea zingine nchi, kuna vingine huwa anapata hata basi kusoma. Nadhani kwamba utaweza kutuambia mengi ambayo umeweza kusoma huko na tofauti na hapa nyumbani.
Yeah.
Lop's, tukubaliane tu tuweze kukuaga, lakini kila mara huwa nakwambia mwanamuziki huwa unajitambulisha kwa kuweza kutupatia hiyo burudani. Tupe hiyo burudani.
Burudani ipi hiyo? Mimi sikukuelewa nani vizuri. Rudi swali lako kidogo.
Tupe hiyo burudani kwa kuweza kumalizia. Kama uko na mwanamuziki lazima tuenjoy kiburudani burudani, tupatie au kutokea kwa sape hapo hapo. Ndo tuimbie, wanasemaga ni akapela, tuimbie tupate burudani sisi.
Hiyo ni ngoma taifa. Inaitwa ngoma taifa. Le monde c'est la sape, la vie c'est la sape, l'amour c'est la sape, la sape et la sape. Nous vivons pour la sape, nous mourons pour la sape. Ah, on nous aime pour la sape. C'est aussi de la sape quoi.
Naona ni vitu vya masape na hivyo uko sape na sehemu yote unapita kila mtu akubali kama ni sape. Ndio hivyo Miraculo, sie tuseme kwamba tunatoa shukrani kwanza kwa muda wako. Unajua mtu kama akiwa kwenye safari alafu tena achukue na muda huyu aweze kuongea na mashabiki wake. Unajua kuna zile dukuduku, unakuwa kila mtu alienda huku alifanya hivi, lakini hivi umeweza kufunguka, kila mtu aliweza kukusikia na hakuna tena zile za chini ya kapeni ya kusema sijui hivi kwa hivi. Nadhani kwamba ambaye amekusikia, amekuelewa na anakusubiria hapa nyumbani kwa hamu.
Yeah, thanks a lot. Na mimi upande wangu na mimi nawashukuru sana, japokuwa unaona hadi ndo kama hii tofauti na nyumbani kabisa, kuna joto moja ya katana shuka. Yaani ni joto unafikiri niko na koga. Yani sasa kwa hiyo mimi mwenyewe nina hamu kubwa sana kuweza kurejea nyumbani. Yeah. Inshallah tuombeane dua tu. Thanks a lot kwa nyie Indundi TV kwa support yenu mnayofanya kwa muziki wetu wa nyumbani. Be blessed guys.
Asante sana. Tubashimire rwose mwese twari kumwe, nizere yuko mwashoboye gutahura abadatahura ururimi rw'Igiswahili, mwashoboye kumva ibyo yashoboye kuvuga ati muri ivyo bihugu ariko aragendera yagendeye si uko yatwawe ku bw'umuziki, ahubwo hari ibyo ariko arakora mugabo bizotuma akora uwo muziki.
Yeah.
Nuko yashoboye kubivuga. Tubashimire, tubahamagarira cyane cyane kudasiba kubandanya muri kumwe natwe iyo tubashikirije amakuru atandukanye ku bya sport, turabashikiriza ku byerekeye abasanzwe bakina amareresi, abasanzwe baririmba, ndetse ubugenegene bwose bushoboka, abafise impano bose zitandukanye. Ni ngaha kuri indundi.com. Bana natwe, ugumane natwe, turagukunda nk'uko natwe ukunda.